Tembeeni salama, nawatakia kila la heri. Mkifikiria mnaweza rudiana pamoja ni sawa, lakini
Inakaa saa ngapi tukutane Nikienda nikivaa viatu sawa.
Atukurudiana. Ah, kila mtu aende tu njia zake.
bro,
Tunaachania hapa.
Si tunaacha hadi kamera inaona tunaachania hapo. So
hakuna venye mnaweza patana.
kaa kuna msee ako available pale hivyo bana.
Sasa mtu asikie unatuma ngiri moja Oktoba tarehe, alafu akubali tena akuje.
Alafu akubali.
Sasa si tulikuwa tumeshakosana.
What's up my people? This is the Masheti's again. Niko ndani ndani ya mji mwingine hata sijui inaitwa aje. Oh, ni Kangemi. Kama kawaida niko na bro wangu hapa. Yeye ndio uniwekea guide. Unajua saa ingine tukifanya hizi ma loyalty test unapata saa ingine, hey bro, imekuwaje?
Fiti fiti.
Nasikia kuna demo hapa amekuwa dada, nataka ajue ni rada ni gani.
Ndio nasikia hivyo sasa, hadi mimi ndo nimemtegea nisikia inakuaje.
Oh, so watu wangu, huu ndio huwa anasimama nyuma yangu, ndio sasa kamera ikuwe na security, vitu zingine zikuwe na security, na tunashukuru kwa hiyo, kwa sababu pia kupata watu wanajitolea kama hao inakuwa ngumu. So ndani ya nyumba ya The Masheti's niko na hawa ambao kwamba leo wamesema ni lazima mtu ajue mwingine anakaa namna gani ndani ya simu yake, na ndio maana nataka tusimame tu, tusonge tu hapa, msiniogope. Wewe unaweza simama hivi, unajua mambo huwa inabadilika badilika. So mimi ndio kama anaitwanga nani? Sijamkumbuka jina. So habari zenu? Habari yako? Unaitwa nani? Vivian. Wow, jina tamu sana. Na wewe?
Val
Ah, karibu niseme ni Safaricom, eh?
Val
Valdo. Wow, mko na majina mazuri. Kai, mnapendana?
Sana.
Mnapendana? Wow, mnapendana. So kwa relationship mmetake how long?
2 years.
Unafikiria bro? Sawa. Najua mademu huwa wanakumbuka haraka haraka. Mmetake how long?
Ni 2 years, 1 month.
2 years 1 month. Wow, nafurahia sana. Unajua hata mtoto ukitaka kujua, mimi usiniulize by the way mtoto wangu ati sijui niko na watoto wangapi. Watoto mama ndiye anajua. So tuko hapa tunataka tujue, au mmesema mnataka mjue ni nani anacheza nani, si ndio? Ndio tunataka tupitie pitie. Tuko sawa na hiyo?
Tuko sawa.
Bro, tuko sawa?
Iko fiti.
Oh, so hakuna mtu mwingine mahali anaweza ona akuletea shida. Shida ni nini, si ndio?
Hata akileta shida, shida iko wapi?
Shida iko wapi? Ah, napendanga watu kama hawa. Ama namna gani mtu wangu? So vile mimi husema, watu wengi ndio wanasemanga ladies first. Nyinyi mnafuatilia. Mimi ninajua wanaume sisi ndio wa maana ama aje? Wow. Hebu pigia huyu mako au usipige. So tunataka tuanze na simu yako, tuisorore vizuri na useme tuanze na wapi? Tuanze na wapi?
Mwenyewe anajisikia?
Oh, so tuanze na wapi?
Kwa messages.
Asante. Ushawahi cheat? Ushawahi cheat?
Hapana.
Na ushawahi mshuku na kucheat? Ushawahi shuku? Wow. Ushawahi cheat?
Hapana.
Na ashawahi kushuku, si ndio? Na wewe mwenyewe ushawahi mshuku?
Hapana.
Good, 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 good. So ebu tutolee tu password alafu tuambie tutaanzia wapi. Alafu bro, nishikie hii simu ndio asiflash. Anaweza flash, anaweza iosha. Shika tu kwanza, shika tu. Patia huyu ashike. Ah bro. Umetoa. So tuanze wapi?
Kwa messages.
Tuanze na messages. Inakuanga wapi? Sorry, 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 sorry. Tuanze na message. Message iko wapi bro? Simu yako ni ngumu, hebu niweke. Tuanze na message. Ah bro, kwa nini umeflash?
Sija flash.
Ah baba, kuna conversation yoyote?
Guy ametoa.
Guy. Ah bro, unataka kuniambia hata Safaricom huwezi kutumia message? Ah walai bro, ulikuwa umemwambia unakuja kufanya hii kitu? Na kwa nini ameflash?
Hapana.
Kwa nini wewe mtumiange hata message ya save tu angaliange akifurahi?
Hata nashindwa zangu zimeenda. Zimeenda wapi?
Ah bro, mbona umeflash message na una eh?
Huwa sideal na message sana. Nadealingi WhatsApp sana.
Udeal na message. Aya, so twende WhatsApp eh?
Lakini si huwa na kutext.
Ah, kwanza be wako umemsave nani?
Nimsave Unclear.
Unclear. So wewe umemsave aje?
Nimemsave babe.
Umemsave babe. Kwa nini wewe umemsave tu jina ama umpendi?
Sijui nimesema naweza fikiria ananicheat.
So you are not happy with him. Wow. So why are you in relationship kama umpendi?
Vile ameanza kunishow madharau juzi.
So niulize kidogo, hii loyalty test tunataka tuifanye in a way that mwachane ama unataka ujue tu ukweli na umsamee ama vitu kama hizo?
Ladies first.
Okay, sawa. Sawa, hebu toa password tena. Tuende WhatsApp. Umesema WhatsApp. Tuende WhatsApp. WhatsApp iko wapi? Sawa, tuangalie WhatsApp. Amesema amekusave tu jina juu anakushuku. So tuanze na mgani? Ah, huyu si umsee bana. Man. Kwani ulikuwa umeosha kila kitu?
Zii.
Hata zangu haziko hapa. Okay.
Guy. Yeah? Chris. Ah, buda, kuna venye umetucheza tu hapa. Unataka kuniambia hata huna dem rafiki wewe una chat naye?
Wako wako. Sasa ndio hiyo phone nimesahau kwa nyumba. Kubeba.
Kwani anakuanga na phone ngapi?
Hii moja.
Hiyo umesahau ni gani?
Sasa line nyingine iko hapo.
Kwani laini inabeba mpaka WhatsApp?
No, but kama nashuku basi naweza enda FB.
Hapana. Twende kwa calls.
Wewe unasemaje mtu wako?
Mm. Mimi naona huyu boy kuna venye anacheza huyu madam.
Huyu jamaa.
Lakini wacha waconfirm tu wenyewe alafu tutamuanza.
Eh.
Sawa. So hii kitu mimi naona tuache. Juu sasa umse wewe unaonaje?
By the way inaweza kuwa fine tukiacha juu unaona vile umepitia hiyo simu unaona hadi hapo kwa text kuna venye huyu boy ashacheza kwa wewe.
Okay.
Lakini but inaweza leta shida, ni bora uache tu.
Hata wewe unasemaje?
Acha tuendelee. Kuna mwenye anampigianga sana na mshuku
Oh, tuende kwa phone sasa, si ndio?
kwa call.
Kwa calls, tuweke calls bro. Ama pia hiyo na unatuwekea faster faster, unajua mimi nashangaa rada ni gani?
Ama huko pia amesafisha.
Guy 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 guy. Hii namba hujasave ya 99 mwisho ni ya nani?
Ah, msetu fulani hivi.
Uko sure tukimpigia ni msetu?
Eh, ni mseto unaweza call tu sahi.
Uko sure?
Eh,
Wewe unaijua? Wewe msee anaitwa nani?
sasa ni kajina hapo man.
Ndio boy yako. Sawa.
Mi naona
Aya, Flavian ni nani?
Huyu ni beshte yangu tu fulani hivi.
Best kidada ama kindugu?
Akindugu. Hadi si yako hapo WhatsApp mnaweza angalia.
Unamuita Flavian na ni mwanaume?
Sio ndo jina yake.
Tukimpigia uko sure hiyo sauti ni ya mwanaume?
Ah, simpige.
Uko sure?
Sure.
Unasemaje tupige?
tuache tu.
Watu wache. Twende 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 twende. Mzee wako, mzee. Hivi ndio mnaka, kwa nini mnacheat mtu wangu? Mimi nashuku tu hata kabla sijaona.
Anakataanga nisishike hata simu yake.
Ushikangi?
Sishikangi.
Leo ndio siku ya kwanza hata umeikaribia.
Leo hata ndio siku ya kwanza.
Msiniambie nimekuwa mtu wa maana kwa relationship yenu. Nimefanya vitu zenye sijawahi kuwa delivered. Hey.
Sasa ndo tulikutafuta.
Kwa ndio maana mmenitafuta. Ndio sasa twende FB, twende FB, tunataka FB tumalizie hapo. Na pia unajua kuna uko na Telegram.
Ah, hizo sinanga.
Uko sure?
Hizo sinanga.
Hata na unaweza kuwa hata weka we Facebook ndio tunataka tuangalie.
Instagram, Twitter, hizo sinanga.
Hiyo ikuwe tayari, tunataka tupite pitie haraka haraka.
Si ako na bundles, uko na bundles.
Hapana.
Haya, wacha tushike tu.
Enda FB yangu FB ifanye.
Sawa. Wacha.
Eh.
Haifanyi, shika hii bro. Atuweke password tupitie hii pia. Usikuwe umeflash kitu. Nataka kujua mbivu na mbichi. Mbivu na mbichi. Though siko hapa niwaharibie, but nataka tu tujue mbona mambo ya cheating ni nini, tuanze wapi?
Ama tungeni.
Tuanze wapi?
Sasa angeingia WhatsApp nini FB yangu basi.
Si umesema yeye ndiye ako na bundle.
Tumalizane. Si ako
Hawachana juu najua iko clean ndio una insist.
Amesafisha kila kitu.
Ah, sijasafisha FB kitu yote.
Unajua loyalty test zenye nimefanya zote, nimepata wewe ndio mjanja kabisa. Umesafisha kila kitu alafu ndio unakuja.
So unajua mimi nasidili na vitu kama messages.
Sawa. Nimetuma huko. Hebu niweke, unaweka kidole? Haina kidole. Sawa. So tuanze na message.
Na message eh.
Hii ni gani?
Ama
Tuanze na message. Nataka tuanze na Vincent ni nani? Eh?
huyo ni best yangu pia mimi.
Kwa nini uko na wasiwasi?
Ah, si ni best yangu tu.
Mimi naona ni kama unataka kuninyang'anya. Na huyu Kevo ni nani?
Pia yeye ni best yangu.
Unamjua?
Naonanga tu ma calls zake usiku.
So ushaifanya investigation ujue ni nani?
Sijai bother.
Hujawahi.
Sijai.
So ni nini inafanya umshuku?
Hizo ma calls anapiga usiku na hizo ma messages.
Ni nini uliona tu yenye ilikuudhi kabisa ikafanya upoteze imani naye?
Alipigiwa call na boy fulani hapa akatoka nje, hapo ndio
Okay. Wacha tuanze tu. Umeona Kevo hapo, umesema Paulo hamjui sijui nini. Atukuja hapa. M-Pesa, nani amekutumia M-Pesa? By the way, wewe umtumia kitu?
Antumiangi?
When was your last time kumtumia kitu?
Kwa December huko date 12.
Na ningeuliza guys, mnaishi pamoja? Ama nyinyi hupatana tu weekend?
Tunapatananga tu.
Weekend. So inafaa M-Pesa ikuwe inatembea bro. Unadhani anakaa aje bila M-Pesa?
Sasa nilimtumia dhao huko date December huko date 12.
Ati thao.
Ilikuwa lini?
December 12 huko.
So nani amekutumia huyu wa mwisho, sister? Umesema unaitwa Vivian. Vivian, huyu ni nani?
Huyu pia ni rafiki yangu tu amenitumia.
Oh, rafiki yako. Na uko na marafiki.
Eh.
So huyu Japan ni nani?
Huyu pia ni rafiki. Niko na marafiki wengi.
Uko na marafiki wengi? Hey, wacha tufungue hii ya mami. Unajua mami yake, mamake.
Zi nitumie tu nimemsalimia tu basi maybe kisura, najua kisauti.
Jina yake.
Jina yake ndo sijui.
Semaje bro? Eh? Oh, hii ni
Nasikia boy ajui hadi makoro manze.
hiyo ni come we stay.
Hiyo ni noma.
Ndio maana kuna noma hapa, si ndio? Wacha tupitie pitie kiasi tu tuone vile itakuwa. So tuangalie huyu mama anasema nini, si ndio?
Ana.
Wacha tuangalie tu.
Hiyo ni yetu na yeye.
Si tunataka kujua tu kama umeconvert jina.
Ah, sija converse.
Uta convert, wacha tu confirm.
Hapana, ni yeye unaweza mpigia usikie sauti yake lakini
Unasemaje?
Vile ataamua tu.
So sasa nataka tu niamulie kabla tuende sana kwa sababu hapa kuna habari ambazo zinatangaza tangaza. So wewe unaamuaje? Hii kitu iko aje? Because wewe umesafisha, hatuna evidence toka kwako. So sijui sasa huyu hata ukipata makosa na huyu yako tutaamua aje?
kama yeye
Sasa niliwaambia mwingie FB. Kataa.
FB ndio iko na kila kitu.
Huko ndo kila kitu.
ni huko pia ashasafisha.
Juu
Sijasafisha kitu yote huko.
uko sure iko sawa?
Niko sure. Ni vile simu yangu haikubali hiyo app ya FB.
So ningeuliza tu, sioni kama nitaendelea sana because naona ni kama hatuna evidence. Unajua lazima tupate evidence both sides. So kulingana na wewe umesafisha kila mahali because hakuna venye message itakuwa haina kitu, pia WhatsApp haina kitu, nini nini. Unaona hapo hakuna, ni kama kukula ugali bila mboga. So wewe unasemaje?
Tuache tu tukiachana.
Mimi sitaki muachane. Kwa nini hamwezi solve tu issue zenu? Shida kubwa kwa hii relationship yenu ni nini?
Yeye ana cheat.
Wewe una cheat, wewe una cheat.
Pia ana cheat.
So nyinyi wote ni cheater.
Sasa ni yeye, si mimi.
So wewe una cheat kwa sababu yeye ana cheat ama ni nani ana cheat kwa sababu ya mwingine?
Ni yeye, si mimi.
So wewe ulianza juu yake.
Hapana, mimi sijai mcheat.
So wewe unampenda.
Sana.
Na kwa nini M-Pesa? M-Pesa unajua ndio inazungumzanga. Siku hizi hata si mapenzi. Siku hizi ni M-Pesa ndio inazungumza. Ati ulituma last October. Hiyo ni last year man. Tuko mwaka ingine ndio ulituma M-Pesa man.
Anashindanga tu ati hana do.
Ati hana do.
Hana do kila saa.
Na ni ndume.
Na cheat.
Alafu Paulo anatuma unasikia vibaya.
Sasa si wanamtumia sasa, haja gani iongezeke hiyo na mtumia.
Sasa wewe unataka wewe ni nini?
Boy.
Kwani wewe sasa umekuwa boy child?
Sasa ni hiyo. Juu yeye anatumiwa, haja gani muongezee?
So wewe unasema aje tumalize aje? Yeye anasema kuamini.
Mimi hata sio simu yangu. Mimi na cheat. Situmiangi do. Nimepata yenye ananitumia mimi.
So mnaachana. Sababu kuu kabisa.
Ni hivyo tu.
Bro, demu anasema mnaachana, unasemaje?
Sina issue na hiyo, iko tu sawa.
So ulikuwa umejipanga?
Sasa tumejipanga wote.
Hapana, speak to on your behalf. Wewe ulikuwa umejipanga, si ndio?
Ah, hata mimi nimejipanga basi.
Kweli je.
Eh.
Ni kweli. Hawezi sema tu amekubali za kubali. Lazima alikuwa
Ndio maana saa ile alikuwa anakusukuma sukuma tufanye hii kitu, yeye anajua amesafisha.
Unajua ni kama hadi ni kama alikuwa
Hey man. Sasa mali safi kama hii bro. Hii unatuma M-Pesa December. Wewe ufikiria hata mimi nikipatana na yeye siwezi tumia yeye M-Pesa.
Ati 1,000.
Ai dao man, December.
mzee dawa Desemba.
Sasa iko fiti. Juu ilikuwa date 12 na next week ilikuwa Christmas.
Fiti aje?
Sasa nikamjenga kisofu issue iko wapi hapo?
Huyu ni relationship yako na huyu ni ya ngapi sasa kwako?
Hii ni ya pili.
Hii ni ya pili. Ya kwanza mlikosana ama bado inaendelea?
Kwanza tuliachananga sababu yeye aliyapata akaenda job.
Baada ya mkono.
So do mingi zenye ushaitumia kupeleka demu nje ama kumfanyia kumtengeneza kuwa happy ni ngapi?
Ndio spendingi more. Sasa ilikuwa weekend ile ile kama penzi kalikuwa kameshika kwa first month hivi.
Na huyu ama ule wa kwanza?
Si ni huyu.
Ngapi?
Si ilikuwa weekend from Friday to Sunday.
Ulitumia do ngapi? Lazima ulipiga hesabu.
Alinipeleka kwa kibanda.
Ah bro, ini mali safi kama hii unapeleka kwa kibanda bro. Hey.
Kubali manze.
Eh? Mali safi kama hii.
Mali safi mzee, huyo anacheza manze.
Hata unapeleka wapi?
Ati kwa kibanda manze.
Alinipeleka alafu anataka niache mwenye ananipeleka Hilton.
Huyu tumfanyie aje sasa?
Zi kibanda nilikuwa huko Subaru huko, tulikuwa tumeenda Naivasha.
Kwa kibanda za mabati.
Ay, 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 ay.
Sasa tufanye hivi, nataka tumalize hii kitu kwa sababu sioni kichwa, sioni mkia. Wewe unasemaje? Demo anasema muachane, wewe unasema muachane. So ni nini kuu hapa?
Tukuu ni yeye anasema tuachane, pia nimesema tuachane. Na hakuna vile tunaweza rudi tuanze kusolve hizi maisha zote. Sasa ni heri hata mimi ni move on.
Hauoni kama umpatie muda ufikirie kidogo, alafu baadaye akijifikiria mnaweza ongea?
Si amesha give up, yeye akasema mimi siwezi. Nimesikia hadi akisema kuna watu wanamtumia do. Sasa haina haja.
So unasemaje?
Hawezi.
Fadhali Kevo.
Eh.
Guys, mimi nimekubali kwa sababu hii kesi haina mkia, haina kichwa, katikati sijui ni wapi. Huyu jamaa amesafisha. Demu ako hata tuwezi fuatilia. Hebu shika simu yako. Phone yako iko wapi?
Unaongea na Tinyamo na shoot.
So, nyinyi tembeni salama na watakia kila laheri. Mkifikiria mnaweza rudiana pamoja ni sawa.
Unakaa saa ngapi
Ati
Lakini
tukutane pale?
kurudiana?
Tukienda nikivaa viatu sawa?
Ah. Kila mtu aende tu njia zake.
bro,
Tunaachania hapa.
Si tunaacha hadi kamera inaona tunaachania hapo. So
hakuna venye mnaweza patana.
kaa kuna msee ako available pale hivyo bana.
Tuone location.
Sasa mtu asikie unatuma ngiri moja Oktoba tarehe, alafu akubali tena akuje.
Alafu akubali.
Sasa si tulikuwa tumeshakosana.
Huyu
Oh, so wacha tuseme hivi, ulituambia unaitwa nani?
Naitwa Rivaldo.
Rivaldo.
Yes.
Hey, jina tamu lakini wewe mwenyewe man mstingi. So wacha tutakuja ku follow up tujue mliendaje, mliamuaje after one month, sawa?
Haina noma.
Tuko pamoja eh?
Yes, sir.
Sawa?
Si tushaachana uta follow up aje.
Nita follow up tu nijue mnaendelea aje nini nini. Unajua mnaweza fika mahali pia mwanze kupigana simu nini nini, muone kama mnaweza rudi pamoja.
Hai.
Hauoni?
Sioni.
Haiwezi?
Haiwezi.
Z.
Zi.
umeachana na safi hivi bana, hadi madamu ungesema
Ubro hajitambui. Sawa, nawatakia kila laheri. Nyinyi tembeni salama.
Haina noma.
Asante. Shikilia hii, tembea nayo. Vivian, asante sana kwa kukubali kukuja kwa loyalty test. Sawa?
Sawa.
So bro, hii imegonga mwamba. Wameachana.
umeachana
Na ni wamesema wamekaa 2 years 1 month while bado wana cheat.
2 years 1 month bana.
So what is your review?
Mimi kitu naweza sema manzee, we kama uko hapo muaminiane kwenye mahusiano manzee. Jaribu kujua chali yako, chali yako ajaribu kujua manzee. Kitu kaa hiyo tu.
So vile tu bro amesema, please watu msicheat. Msicheat please. Relationship siku hizi zimekuwa za mambo zingine. Unasikia mtu ameua mwingine kwa sababu ya ujinga ujinga tu. Hakuna kucheat. Kama upendi msee, wachana na yeye, wachie wenye watampenda. Na kama unampenda, muonyeshe upendo wa dhati. Nimekuwa hapa ndani na MC Freddy ndani ya The Masheti's. Kama huja subscribe, please fika hapo subscribe. Jina ndio itu hapa. Hautaki mambo mengi na
Msubscribe hapo, mlike. Na bado unaweza ni follow pale IG Freddy Rhymes hapo. Kweli.
kabisa. So producer, you can cut it.